Kwa wale ambao wamekuwa wakiulizia mwendelezo wa simulizi ya Binti Kara Final Episode sehemu ya 3, wakitaka kujua Kara baada ya kuweza kukamatwa kule Afrika ya Kusini nini ambacho kilichoweza kuendelea, basi mimi nikusihi sana wasiliana nami Uncle J ili uweze kujipatia mwendelezo wa simulizi ya Binti Kara, simulizi nzuri kabisa. Nini hatima juu ya maisha ya Binti Kara? Kumbuka huku Tanzania aliondoka baada ya picha zake kuweza kusambaa mitandaoni, lakini alipoenda Dubai, yule bosi wake wa Dubai akamtuma peleke madawa huku Afrika Kusini, lakini kwa bahati mbaya ile anafika tu pale airport Afrika Kusini aliweza kudakwa. Sasa nini ambacho kitaweza kuendelea? Basi usikose final episode sehemu ya 3 ya Binti Kara ambayo imeandikwa na mwandishi Lisa Mwala na imesimuliwa kwako nami msimulizi Uncle J. Sasa hii ni simulizi mpya kabisa, simulizi fupi ambapo kuna mambo mengi ambayo ya kujifunza katika hii simulizi. Basi mimi nikukaribishe, na kama ni mgeni hapa basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Bonyeza hiyo alama hapo chini ya subscribe, kisha bonyeza hiyo alama ya kengele inayojitokeza ili unapata kazi zangu mpya ambazo ninaziachia kila siku. Karibu. Ni miale ya jua ya asubuhi iliyojitokeza kwa kasi kubwa. Watu wengi waishio katika jiji lenye pilika nyingi Tanzania kuliko majiji yote walionekana wakienda kwenye majukumu ya kila siku. Wanafunzi wakielekea shuleni kutokana na kuwa ilikuwa ni siku ya kufungua shule baada ya likizo kubwa ya mwezi wa 12. Wanafunzi wengi walionekana kuwa na nyuso zenye furaha kwa kuwa walikuwa wamekumbuka sana marafiki zao waliokuwa wamepoteana kwa takriban mwezi mzima na siku kadhaa. Pia walikuwa na furaha ya kupanda kidato. Frank ni mmoja kati ya wanafunzi wa chuo kikuu huko Dodoma. Yeye alikuwa amekuja Dar es Salaam mara moja kwa ajili ya kuwasalimia wazazi wake kutokana na kuwakumbuka sana. Siku hiyo ndio siku aliyokuwa anaisubiri kwa hamu ili aondoke na kurudi zake chuo kuendelea na masomo. Akiwa nje akipaki mabegi yake tayari kwa ajili ya safari, alikuja msichana mmoja akiwa na ua mkononi. Alimpatia Franki. "Nakutakia masomo mema Frank," aliongea yule msichana huku akiwa ameendelea kulishikilia lile ua bila ya kupokelewa na Frank. Hivi Lulu, ni mara ngapi nimekukataza tabia za kuweza kunishobokea? Mara ngapi? Mimi sitaki shobo. Kwa nini unanishobokea? Aliongea Franki akiwa na hasira na kulichukua lile ua na kumpiga nalo lile dada usoni. Kwa huzuni kubwa yule dada aligeuza njia na kuondoka, na huku machozi akimlengalenga. Aisee, lile tukio zima lilishuhudiwa na mama yake Franki. Mama Franki hakukubaliana na hilo tukio. Alimfuata kijana wake Franki kwenye gari na akampa makavu yake live. Frank, sijaipenda hiyo tabia ulioionyesha kwa mwenzako. Hata kama huyo mwenzako amekukosea, hupaswi kufanya yale ulomfanyia. Hupaswi kabisa. Aliongea mama yake na Frank, kisha akaingia ndani kwa hasira. Lakini Frank hakuonekana kujali. Aliendelea kuingiza mizigo yake kwenye gari, na alipomaliza baba yake alitoka na kuingia kwenye gari tayari kwa ajili ya kuweza kumpeleka Frank katika kituo cha mabasi ili aelekee Dodoma chuoni. Waliagana baba na mtoto baada ya kufika stendi, na basi lililokuwa linasubiri abiria wachache tu kuweza kutokana na muda wa kuondoka ulikuwa umefika. Basi hilo lilianza taratibu kutoka kwenye kituo hiko kikubwa cha mabasi ya mikoani.
Safari ilianza salama na kila abiria alionekana kuridhishwa kabisa na mwendo wa hilo basi. Zawadi mbalimbali zilitolewa, huku movie tamu zilikuwa zikiendelea kuwa kama kiburudisho kikuu ndani ya hilo basi lenye hadhi ya kuitwa luxury bus. Baada ya masaa kadhaa, tayari basi lilikuwa limeshafika Dodoma na abiria wote walishuka wakiwa na uchovu kiasi. Lakini walimpongeza dereva kwa umakini mkubwa na kuweza kuwafikisha salama. Pia walimshukuru sana Mungu kwa kuwafikisha salama. Franki alikodi taxi iliyomfikisha mpaka chuoni anaposoma. Huko alikutana na marafiki zake wengi tu waliokuja kumlaki kutokana na kuwa ndo kipenzi chao ambaye walikuwa wanampenda sana Franki. Utanashati wa Franki pamoja na uzuri na sura na mwili aliyokuwa nao uliovutia wasichana wengi waliosoma chuoni hapo. Ucheshi na uongeaji wake pia uliovutia wanaume wenzake ambao hawakuleta pozi. Uwezo wake wa kujibu maswali na kujiamini kuliwafanya watu wengi sana kumtegemea kwenye group discussion Franki, kwa sababu group discussion nyingi ambazo yeye alikuwa basi alikuwa ndiye kama kiongozi mzuri sana kwa maswali yaliyokuwa yanawasumbua wenzake. Umuhimu wake huo ulimfanya Frank ajulikane si kwa rika lake tu, bali hata wazee waliokuwa wanasoma hapo walimjua na kumfuata ili aweze kuwapatia misaada. Kipaji chake Frank cha kusakata kabumbu ndicho kilichomfanya awe superstar chuo kizima unaambiwa. Hata walipoenda kushindana na taasisi mbalimbali, basi timu ya chuo chao iliibuka kidedea kutokana na uwezo wa kukaba na kufumania nyavu. Frank alikuwa yuko makini sana. Wasichana wengi walimgombania, lakini Frank aliwajibu majibu ya dharau kama vile hakuna msichana wa pale chuoni mwenye hadhi ya kuwa naye. Nyodo zake Frank juu ya wasichana, aisee, hakukumfanya achukiwe na wasichana wote, bali wengi walijiangalia na kukiria kwamba hawana hadhi ya kuwa na mvulana mzuri kama yule. Kila nguo aliyovaa Frank ilinata mwilini. Kila nguo aliyovaa Frank ilikuwa inaonekana mpya kila siku. Alibadilisha staili za nywele kila msimu na alikuwa na muonekano mwingine wa kuvutia zaidi ya mwanzo. Taarifa za kuingia msichana mpya pisi kali kweli kweli chuoni hapo zilipenya vizuri kabisa kwenye ngoma za masikio ya Franki na kumfanya tamani kumwona huyo binti. Siku ya pili yake akiwa darasani, kwa mbali alimwona msichana aliyekuwa mgeni machoni mwake. Alikuwa akiingia kwa pozi sana na kwenda kukaa kwenye kiti ambacho kipo mbali na yeye. Alipata muda wa kumwangalia binti huyo na kutathmini uzuri wa yule dada mweupe mwenye asili ya wenye kuvutia. Macho yake yaliongezwa muonekano mzuri na kope za kubandika. Pia staili ya nywele ndiyo iliyokuwa ya kipekee sana kumfanya kuwa tofauti na wasichana wote waliowahi kuwa pale chuoni. Franki alitabasamu na kujisemea kimoyo, bila shaka huyo ndio chaguo nililokuwa nalisubiria kwa muda mrefu. Moyo wa Franki ulijikuta kwenye zoni ya mateso kwa kipindi kile. Hakika yule dada aisee, hakubisha hodi, alipenya moyoni mwa Franki moja kwa moja unaambiwa. Uvumilivu Franki ulimshinda. Alimfuata yule msichana pale alipokuwa amekaa. Hey, mambo, alisalimia Franki na kuinyosha kola yake vizuri ambayo ilidondoka kwa kuwa yeye Frank alipenda sana kuisimamisha kola yake kama staili ya uvaaji aliyokuwa ameichagua. Safi tu, aliongea yule dada na kumtazama Franki. Kitu kama upinde hivi kiligota moyoni mwa Franki na kuondoka bila kuacha maumivu wala damu kwa jinsi alivyokuwa anajisikia Franki baada ya kusikia lafudhi nzuri iliyotoka kinywani mwa yule binti. Franki alizidi kuchanganyikiwa baada ya kumuona jinsi alivyokuwa amevaa. Yule binti alikuwa kavaa nguo laini yenye rangi nyekundu iliyomshika mwilini mwake vizuri kabisa. Chini alivaa sketi fupi nyeusi iliyomfanya sehemu kubwa ya miguu yake mpaka kwenye mapaja kuwa wazi. Mvuto wa ngozi wa yule msichana aise uliongezeka zaidi kwenye mapaja yake ambayo yalikuwa ni meupe kumshinda yeye mwenyewe. Ukaguzi mfupi wa macho ya Frank ulimpa majibu mengi sana. Ulimpa majibu mengi sana, na ukiyachukua majibu yale yote na kuyapatia jina, basi utapatia jina moja tu kusema ya kwamba, tena kwa herufi kubwa, yule dada ni mzuri. Wewe ni mgeni bila shaka, si ndio? Yep. Na siku mbili tu toka nimeanza chuoni hapa. Aliongea yule dada kwa swaga ambazo Frank hajawahi kuziona kwa msichana yeyote toka anazaliwa. Okay. Naomba niwe mwenyeji wako. Frank alijikuta akiongea maneno yale baada ya kuweka kambi karibu na yule dada. Mbona nimeshakuwa mwenyeji? Nimejuana na watu wengi, nimefurahi mazingira yote ya hapa chuo. Naam, aliongea yule dada na kisha katabasamu. Hakika alibonyea sehemu zipatazo mbili kwa kwenye uso wake. Alibonyea kwenye mashavu kama watu wengi ambao tunawaona, lakini yeye alibarikiwa kubonyea tena pembeni ya midomo yake. Hilo nalo lilizidi kuwa chachu ya uzuri wa yule dada aliyeumaliza kabisa moyo wa majivuno na kumweka moyo wa kutapatapa Frank ambaye alizidi kujipendekeza kwa yule dada. Dadangu, basi tujuane hata kwa majina tu. Kuitana kaka na dada wakati tuna majina yetu naona kama vile sio poa. Naitwa Neila, aliongea yule dada na kumwangalia Frank usoni kwa mapozi ya hali ya juu. Kisha akanyanyua macho yake kivivu mno na kuwa kama vile anayerembua fulani hivi. Alizidi kumweka mwenzake kwenye hali mbaya sana. Wow, unajua una jina zuri sana. Mimi naitwa Frank. Alijitambulisha Frank na kuendelea kumwangalia Neila ambaye alikuwa na vitu vingi sana vinavyovutia kwenye macho yake. Frank Patrick, aliongea Neila na kulitaja jina kamili la Frank. Wewe umelijuaje jina langu kamili? Sasa cha ajabu ni nini? Kwani kuna mtu asiyekufahamu hapa chuo? Hata mtu akija leo taarifa zako kwanza ataambiwa kuhusu wewe. Yule binti alifafanua. Frank alijikuta anacheka tu. Msikilizaji, usiku wa siku ile haukupita usingizi kabisa kwa Frank. Usiku kucha sura na umbo la Neila lilizidi kumjia Frank na kumfanya wakati mwingine kutabasamu peke yake. Asubuhi aliingia darasani kama kawaida na kumfuata yule dada na kumsalimia. Siku hiyo alivaa nguo ndefu na kujipigilia ushungi juu. Staili ya kujifunga kitambaa na kujiviringita ushungi na kuonekana kama vile ana nywele nyingi ndizo zilizomfanya kuweza kubadilika kabisa. Hakutofautiana na Waarabu kwa jinsi alivyokuwa. Alikuwa mweupe na kope za bandia zilivyokuwa zimemtoa aisee. Alikuwa ni mzuri mashallah. Hata Frank na yeye aliamua kubadilisha salamu tofauti kabisa na salamu aliyompa jana yake. Ilibidi amwambie asalamu alaikum. Alijikuta Frank anasalimia hivyo salamu hiyo wakati yeye alikuwa haitumii kabisa, akiamini kwamba hiyo salamu wanapeana Waislamu wanapokutana tu na si yeye Mkristo kuweza kuitamka. Kwanza hata ilimshinda pia kwenye utamkaji. Lakini kwa muonekano yule dada ilibidi tu Frank ajikamue na kuitoa salamu hiyo, japo matamshi yake yalikuwa ni kubahatisha sana. Yule binti alitikia ile salamu vile ambavyo inatakiwa. Hapo Frank alikuwa ameachwa kidogo. Ilibidi aseme tu ukweli, akamwambia dada, hapo umeniacha kidogo, nimeshindwa kukuelewa.
Aliongea Frank na kumfanya yule dada angue kicheko kweli kweli. Mpangilio mzuri wa meno meupe ya Neila ulionekana wazi kwa mara ya kwanza kwa Frank. Sasa Neila ilibidi amfafanulie kile Kiarabu ambacho alikuwa amemjibu kijana Frank. Akamwambia, nimemaanisha vipi hali yako? Au wajionaje na hali? Neila baada ya kuifafanua ile salamu, ndipo hapo sasa Frank akasema, unatakiwa ujibu vipi ukiulizwa hivyo? Frank alionekana naye anatamani sana kukijua Kiarabu ili aweze kumjibu. Frank aliuliza hivyo na kuonyesha wazi ya kwamba yuko tayari kujifunza salamu hiyo ya Kiarabu, japokuwa yeye alikuwa ni Mkristo. Basi Neila alijibu na kumwonyesha Frank ya kwamba yeye Neila amepita-pita madrasa. Frank alizidi kuuliza. Kwanza alikaa vizuri na akawa anataka kujua zaidi. Basi ndipo yule bidada akawa anamwambia kwamba Twayib maana yake ni nzuri, na Bikhalid walilhid Hamud maana yake pia ni njema na Mungu anasaidia. Alijibu hivyo Neila na kutabasamu. Baada ya maongezi machache, Frank alienda kukaa kwenye kiti chake na kuendelea kujisomea akisubiri kipindi kianze. Muda wa mapumziko ulipofika, wote walitoka na kwenda kupata chakula. Frank alienda kantini kununua chakula na kuanza kumtafuta Neila pale alipo. Alimtafuta vya kutosha na baadaye akamwona akiwa amekaa peke yake kwenye bustani iliyokuwa na upepo tulivu kwa ajili ya kujisomea. Neila alikuwa anapata kinywaji chake na kuweza kufunua baadhi ya vitabu vyake na kuanza kujisomea. Frank aliamua kumfuata pale alipokuwa na kuanza kumuuliza kitu gani amletee. Hey, Frank, hebu nikwambie kitu sawa? Kuanzia leo sihitaji mazoea na wewe. Afu kaa mbali na mimi, okay? Aliongea maneno yale yule dada na kumfanya Frank atoe macho ya mshangao kweli kweli. Hakuamini kile alichokuwa amekisikia kutoka kwa yule dada. Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo? Aliuliza Frank huku akiwa na hofu juu ya kubadilika ghafla kwa Neila. Maana masaa matatu yaliyopita walikuwa wakiongea kivizuri tu na mpaka kufundishana salamu ya Kiarabu. Ka? Wewe kaka vipi? Okay, kaa wewe basi kama unaona mimi nafaidi. Mjinga wewe. Aliongea Neila kwa hasira na kukusanya vitu vyake na kuondoka huku akiwa na sonya. Neila. Neila. Frank aliita, lakini sauti yake haikuwa na uwezo wa kumbakisha Neila pale walipokuwa. Zaidi tu ndo kwanza aliongeza spidi bila kumwangalia Frank na kumfanya jione ameonewa kwa kile kitendo alichokuwa amefanyiwa. Alitamani kulia Frank kwa kile kilichokuwa kimetokea. Frank alitaka kujenga mazoea na Neila ili amweke wazi juu ya upendo wake juu yake. Leo Frank anajikuta amekataliwa na hata urafiki wenye wa kawaida umekataliwa. Roho ilimuuma kiasi cha kubakia chembe tu kupasuka. Bila ridhaa yake, machozi yalianza kujenga mifereji kwenye mashavu yake, maskini ya Mungu. Mawazo juu ya Neila yalichukua nafasi kwenye kichwa chake, na hata hivyo alipiga moyo konde baada ya kujiangalia na kujiona kwamba yuko safi. Alikuwa na umbo la kumvutia msichana yeyote anayependa wavulana wazuri. Hakuwa na kasoro yoyote Frank. Alijiuliza labda ni kipi alichomtendea, labda ndio sababu mpaka Neila anaamua kumtamkia maneno kama yale. Lakini hakujiona na kosa Frank. Kwa dakika kadhaa kwanza akajirundikia maswali kichwani mwake Frank bila kupata majibu sahihi. Alitamani kwenda kumuuliza kama kuna kosa lolote alilomtendea ili basi amwombe hata msamaha, lakini roho yake ya kiume ilimjia na kuona kumuuliza huyo msichana utakuwa ni udhaifu, udhaifu wa wazi wazi, na inaweza ikawa sababu ya huyo msichana kumdharau.
Toka anaanza mapenzi Frank hakuwahi kumtongoza msichana, ingawaje wasichana aliokuwa amekutana nao kimwili hawakuwa na idadi. Wengine walijisikia raha kutembea na star kama yeye toka alipokuwa shule ya msingi. Msikilizaji, sio wanafunzi tu, alipokuwa sekondari mpaka walimu wadogo wadogo waliokuwa wapo field kwenye shule yao walimtamani Frank na wengine kudiriki kumvulia nguo ya ndani. Frank ambaye alikuwa na umbo kubwa na lenye mvuto toka pale alipoweza kuijua balehe. Kumbukumbu hizo zilitaka kuwa story baada ya wazazi kadhaa wa majirani zao kuweza kuleta kesi kwa wazazi wa Frank juu ya tabia mbaya za Frank. Yaani huyu ndo ananitoa machozi mimi? Ana nini cha ajabu? Mbona mimi nishatembea na wasichana wazuri zaidi yake na wote walikuwa wananililia na kuniachia malighafi zao bila hata mimi kuwatongoza. Huyu binti ana nini? Maswali ya kishujaa yalimfuta machozi Frank na kuamua kujipa matumaini na kujipa majibu chanya juu ya kuangalia ni nini kitatokea mwisho wa hiyo safari. Idadi kubwa ya wasichana waliojigonga kwa Frank kila siku ilimpa moyo. Labda yule dada alikuwa anajikosha ili tu abembelezwe. Roho ya kijasiri ikajengeka kwa Frank na yeye akaamua kuuchuna, na wote wakawa kila mtu na zake bila kujua sababu ya kuwa vile ni nini. Mitihani ya kumaliza semista iliweza kufika na kila mmoja alikuwa yuko busy zaidi katika masomo ili apate matokeo mazuri. Kipindi chote hicho cha miezi minne, Franki na Neila walikuwa hawana hata salamu na kila mmoja alikuwa anaangalia mishe zake. Neila naye alipata marafiki wengi wa kike na wa kiume. Kwa uzuri wake na uwezo pia darasani, alikuwa ni kichwa na kuwasaidia baadhi ya wanafunzi waliotaka msaada wake. Kitu hicho ndicho kilichomfanya Frank aongeze bidii katika kusoma ili asije kupitwa na Neila kwenye mitihani. Muda uliosubiriwa ulifika na wote wakaingia kwenye chumba cha mtihani na kufanya hiyo mitihani, huku kila mmoja akihofia kupitwa na mwenzake. Baada ya kumaliza mitihani, kuliandaliwa mechi kubwa kati ya chuo chao na timu ya mkoa wa Dodoma. Ilikuwa ni mechi kali na kubwa iliyochezeka kwenye uwanja wa mkoa na iliyojaza mashabiki wengi kutokana na viongozi kadhaa kuahidi kuhudhuria mchezo huo. Iliandaliwa harambee ya kuchangia watoto yatima kupitia mchezo huo. Hivyo kiingilio cha 1000 kiliweza kutumika na VIP walichangia shilingi 20,000. Kipenga kililia kuashiria kwamba mchezo unaanza. Wachezaji wa Tiger FC, ambayo ndiyo jina la timu ya chuo, walionekana kushangiliwa zaidi kuliko timu ya Dodoma Heroes FC ya mkoani Dodoma kutokana na ufundi wa wachezaji kadhaa akiwemo kapteni wao Frankie. Haya sasa Daudi pale anapiga chenga mbili tatu na kumpenyezea nani pale? Jezi namba 7 pale mgongoni ni Frankie pale anachukua ule mpira sasa kwa umati wote hapa unapiga kelele, anamfinyia pale wa kwanza, anampiga uchenga pale wa pili, wa tatu na ilikuwa ni sauti ya mtangazaji iliyowanyanyua watu karibia wote waliokuwa pale uwanjani. Mashabiki wengine walivua jezi na kubaki na t-shirt na wasichana kubaki na vitopu vilivyoandikwa Frank the Amazing Player. Frankie aligeuka na kuangalia wasichana waliokuwa wakiongoza kwa kushangilia na kuona jinsi walivyokuwa wamependeza kwa kuvaa vitopu hivyo vilivyokuwa vimefanana. Alipotupa macho yake vizuri, Frank alipigwa na butwaa baada ya kumwona Neila akiwa amevaa kitopu hicho huku akiwa anashangilia kama vile amepagawa huku akipuliza vuvuzela kweli kweli. Ghafla Frank alijikuta moyo wake umefarijika na hakutegemea kuona kitu kama kile. Kuanzia hapo sasa alianza kucheza kwa sifa. Mpaka mapumziko, timu ya Tiger FC, yani timu ya kina Frank, ilikuwa inaongoza kwa magoli 3 ambayo yote yalifungwa na kiungo mshambuliaji hatari Frankie.
Kipindi cha pili kilianza kwa kasi. Ujuzi mkubwa wa umiliki mpira uliwafanya Tiger FC kuwachezeshea wenzao nusu uwanja. Wakati Frank anawapangua mabeki ili akashinde ndani ya 18, si akachezewa faulo bwana, tena faulo mbaya na wale mabeki wa timu pinzani. Uwanja wote ulitulia baada ya kumwona Frank akigaragara kwa uchungu. Machela ilikuja na ikamchukua Frank haraka na kumtoa nje ya uwanja. Kutokana na maumivu makali aliyokuwa anayesikia, Frank alimwonyeshea kocha wake ishara ya kwamba afanyiwe mabadiliko kwa kuwa hakuwa na uwezo tena wa kuendelea na mechi, na ambulance ilifika na kumchukua Frank na kumpeleka hospitalini. Baada ya masaa kadhaa, Frank alirejewa na fahamu baada ya kupigwa sindano ya ganzi. Alipoangalia mguu wake ulikuwa umefungwa ogo POP kuashiria kwamba ulikuwa umeteguka. Baada ya kuangaza huku na huko, alikuta wanafunzi wenzake wengi wamekuja kumwangalia. Walimpatia pole Frank. Hiyo ilikuwa ni kama kengele aliyoizoea kuisikia baada ya kusikia lafudhi iliyompa ufueni ya maumivu kwa muda huo. Haraka aligeuza shingo yake kuangalia upande wa pili ambapo kulikuwa kuna wanafunzi wachache, na akakutana na tabasamu murua kabisa la mtoto mzuri. Mtoto mzuri aliyokosha moyo wake si mwingine bali ni Neila. Franki alipokea pole nyingi sana kutoka kwa mashabiki wake walioendelea kumiminika kama mvua pale hospitalini. Baada ya chuo kufungwa, Franki alirudi Dar akiwa na POP mguuni. Alipokelewa na wazazi wake ambao hawakumshangaa kwa kuwa mechi hiyo walikuwa wakishuhudia pia kwenye TV. Taarifa za kurudi kwa Frank zilimfikia Lulu, na Lulu aliamua bila kupoteza muda kumfuata Frank nyumbani kwao. Shikamoo mama, alisalimia Lulu kwa heshima zote. Marhaba mwanangu, karibu, alitikia mama yake na Frank na kutabasamu. Baada ya kuhakikisha Lulu amekaa katika moja ya masofa yaliyojaa pale sebuleni, alienda chumbani kwa Frank na kugonga mlango. Frank alifungua mlango na kumkaribisha mama yake ndani. Mwanangu, kuna mgeni wako amekuja. Ah, mama, nani tena huyo mama? Wewe toka nje utamuona, aliongea mama yake na Frank na kisha akatoka nje. Frank baada ya kujishauri kwa dakika kama moja hivi, alitoka ndani kwake na kwenda sebleni, na alimkuta Lulu amekaa pale sebleni. Alimwangalia kwa muda kisha akaenda kukaa umbali kidogo na alipokuwa Lulu. Mambo Franki, alisalimia Lulu huku akiwa na uoga kiasi kutokana na macho makali aliyokuwa akiangaliwa na Franki. Safi tu, alijibu Franki na kufanya kimya kitawale kwa dakika kadhaa. Wewe, kama hakuna kilichokuleta hapa nyumbani naomba ondoka basi. Unajua na kazi nyingi za kufanya, alafu sina muda kukaa na wewe kuangaliana kama vile picha, aliongea Franki na kumwangalia Lulu aliyekuwa kama vile kifaranga aliyenyeshewa na mvua. Franki, nimekukosea nini mimi? Hujui kosa lako? Sijui kosa langu Frank, ila naomba unisamehe kama kweli mimi nimekukosea. Kosa lako ni kunivulia nguo. Mimi huwa sirudi kufanya mapenzi mara mbili na msichana mmoja. So, siwezi kuendelea na wewe, sawa? Hilo ndio kosa lako, aliongea Franki na kunyanyuka na kuelekea chumbani kwake. Maneno yale yalikuwa ni zaidi ya maumivu. Ilikuwa ni zaidi ya maumivu. Lulu ilibidi atoke. Kipindi anatoka alipitiana na mama yake Franki, lakini Lulu alikuwa analia.
Lulu, Lulu binti yangu, aliita mama Frank, lakini sauti hiyo haikusikika kabisa kutokana na maumivu aliyokuwa nayo Lulu. Kilio kilidumu njia nzima mpaka alipofika nyumbani kwao, ambapo si mbali sana na anapoishi Frank. Alifika nyumbani kwao ambapo anaishi na dada yake, huku machozi yanamtoka kweli kweli. We mdogo wangu Lulu, nini tena? Aliuliza dada yake na Lulu baada ya kumuona mdogo wake Lulu akiingia ndani huku akilia kwa kwikwi. Ni Frank, aliongea Lulu huku akiendelea kulia kwa kwikwi, maskini ya Mungu. Dada yake aliamua kuchagua jukumu la kumbembeleza ili awe sawa kwanza ndipo amweleze vizuri. Iliwachukua dakika 10 mpaka Lulu kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Macho yake yalikuwa ni mekundu, macho yalimvimba kutokana na kilio cha haja alichokuwa analia Lulu, maskini ya Mungu. Niambie mdogo wangu, huyo Frank amekupiga au kakufanya nini? Aliongea dada yake Lulu na kumtazama mdogo wake aliyekuwa amejawa na mawazo. Acha tu dada, nahitaji nikapumzike. Kiukweli sijisikii vizuri, aliongea Lulu, na dada yake aliweza kumuelewa na kuelekea chumbani kwake. Mawazo yalimpeleka mbali sana wakati alipomuona Frank kwa mara ya kwanza walipohamia huo mtaa. Ustaarabu na utaratibu wa Frank ulimvutia sana na kuanzisha urafiki wa karibu na kijana huyo. Msaada wa Frank katika masomo yake ndio aliamini ya kwamba yalimvusha kidato cha 4 na kuingia kidato cha 5. Ukaribu wao ulikuwa ni mkubwa na kujikuta wamekuwa wapenzi bila mtu yoyote kumtongoza mwenzie. Frank alizoeleka na dada yake Lulu na kuwa na uhuru wa kumchukua muda wowote aliokuwa yeye anamhitaji. Hata Lulu alifahamika kwa wazazi wa Frank kama mpenzi wa mtoto wao. Kwa kuwa Lulu alikuwa bado na usichana wake, yani bikra, alimwomba Frank kumvumilia mpaka atakapofikia hatua ya umuhimu kabisa ya kuweza kuoana, kwa kuwa alijiapiza kumpatia hiyo bikra yake mwanaume atakayemoa. Lakini uvumilivu wa Frank ulimpa asilimia zote ya kwamba Frank alikuwa anampenda kweli. Mbali na kusikia tetesi ya kwamba Frank ni playboy, lakini alizitupilia mbali kashfa hizo na kuziona ni fununu tu. Laiti angekuwa ni playboy, asingekubali kuwa naye kimapenzi kwa miaka 2 bila kumgusa. SMS, kadi na maua mbalimbali yaashiriayo mapenzi ndiyo yaliyokuwa chachu ya mapenzi yao, na kila mmoja hakumchoka mwenzie kwa kumwandalia vitu hivyo ambavyo vilikuwa ni pambo katika kila chumba cha mmoja wao. Alikumbuka alipomaliza kidato cha 6 na matokeo yake kuwa mabovu kutokana na kuendekeza mapenzi na kuacha kusoma. Alijilaumu sana, lakini Frank alimhakikishia kwamba akimaliza chuo atamuoa. Siku hiyo wakiwa wanacheza chumbani kwa Frank kama kawaida yao, walijikuta wanazidiwa na Frank kwa mara ya kwanza akafungua utepe wa Lulu. Hayakuwa mategemeo, ila Frank alifurahi sana kwa kuwa hakuwa na imani asilimia zote juu ya kuwa Lulu alikuwa kweli ni bikra. Kuvunjika kwa ahadi yake ndiyo kulimfanya Lulu aliye akimwomba Frank kutokumsaliti asijakoa mwanamke mwingine. Leo hii yale aliyoyakataa mwanzo yamejitokeza tena kwa mtu aliyemwamini. Kilio kilianza tena kuchukua nafasi kwa Lulu, maskini Mungu. Usiku ule ulikuwa ni mateso makubwa sana kwa Lulu. Hakupata usingizi mpaka palipoweza kukucha. Sasa mdogo wangu, usipokula itakuwaje? Aliongea dada yake na Lulu baada ya kumwona mdogo wake hajala toka ile jana usiku.
Dada, sijisikii njaa, aliongea Lulu maskini ya Mungu, huku akiangalia chakula kama vile uchafu. Hakutamani kitu chochote kipite kinywani mwake. Unajua utakuwa ni mjinga eh? Utakuwa ni mjinga namba moja wa mapenzi. Yaani unaacha kula kwa sababu ya mwanaume. Kwanza ulivyokuwa mzuri mdogo wangu, unatongozwa na wanaume wangapi kwa siku mpaka huyo mmoja anakuumiza kichwa kiasi hiko? Eh? Aliongea dada yake Lulu na kumwangalia mdogo wake ambaye alikuwa kama vile mgonjwa kwa siku ile. Nampenda sana Frank dada. We hujui tu mapenzi. Na kama ukimpenda kutoka moyoni, basi chochote kibaya kikikufika au kikimfika kinachohusu mapenzi yenu, ni lazima uwe katika hali kama yangu dada. We Lulu, ndio maana mimi hizo habari za kupenda penda sina mpango nazo. Sijui umenielewa? Umeona mimi nazidi kuumia au nakufa? Sasa wewe unakula kwangu, unavaa kwangu, na hela za matumizi nakupa mimi. Sasa wewe kinachokufanya ukonde ni nini zaidi ya mapenzi? Hayana faida katika maisha yako. Yule hakupendi. Hebu achana hizo story. Aliongea dada yake na Lulu na kuondoka zake kwa kuwa alikuwa ameshamaliza kunywa chai. Maneno ya dada yake hayakumuingia akilini Lulu hata kidogo. Zaidi tu alimuomba dada yake huyo amsaidie kumbembelezea Frank. Hivi wewe Lulu, hujawahi kunitukana tusi kubwa kama la leo? Mimi nitaanzaje kumfuata Frank na kumwambia kwamba rudiana na wewe? Wakati mnatongozana mimi nilikuwepo? Hebu nipishe mimi huko. Maneno ya dada yake yaliashiria wazi ya kwamba hilo zoezi haliwezi kulifanya, yani hawezi kulifanya. Wazo lingine likaja haraka kichwani mwake binti huyu Lulu, kuchukua simu yake na kutafuta jina lililoandikwa Rosie, kisha akapiga. Mambo shosti, aliongea Rosie bado kuipokea ile simu. Safi. Unaweza kuja nyumbani sasa hivi? He, kuna nini? Wewe njoo tu shosti yangu, aliongea Lulu, na rafiki yake alikata simu baada ya kukubali huo wito. Rosie aliwasili kwa kina Lulu mapema kama alivyoahidi na kukumbatiwa na rafiki yake huyo kipenzi toka wanasoma. Lulu hakuna sababu ya kuficha kwa huyo rafiki yake Rosie, alimwambia kila kitu kinachomsibu na alimwomba amsaidie sana kama itawezekana. Usijali rafiki yangu, sawa? Wewe nionyeshe mahali anapopapendelea kwenda kisha nitajua mimi nimwingie vipi, aliongea Rosie na kumpa faraja kidogo rafiki yake Lulu. Nisaidie sana Rosie. Nampenda sana Frank kufa yani, aliongea Lulu na kumfanya Rosie acheke. Baada ya maelekezo ya kina, Rosie alielewa na baada ya kuangalia picha kadhaa za Frank alipata kuikariri sura hiyo kichwani. Sasa jioni ya siku hiyo, Rosie alielekea uwanjani ambapo watu wengi walikuwa wakifanya mazoezi na wengi walionekana ndani ya jezi za mchezo wa mpira wa miguu. Kwa mbali alimwona Frank akiwa anajumuika na wenzake kwenye mazoezi hayo huku akiwa na ogo lake mguuni. Alimsubiri amalize mazoezi na alipomaliza alimsogelea na kumshika bega. Wakati huo Frank alikuwa ndo anarudi nyumbani kwao. Frank alipogeuka nyuma alikutana tabasamu nzuri la mtoto wa Kimbulu. Macho yake yalipogongana na Rosie alipata hisia kali sana kwa kuwa huyo msichana ni mrembo, alikuwa ni mgeni machoni mwake. Mambo, alisalimia Rosie baada ya macho yake kugongana na huyo mvulana mwenye kila sifa ya uzuri. Ah, safi tu, Alijibu Frank na kuachia tabasamu. Na shida na wewe, sijui tunaweza kuongea? Alisema Rosie na kumwangalia Frank alionekana kutabasamu kwa wakati wote. Yeah, why not? Poa. Ila nisubiri kwenye cafe ile pale, nikaoge fast afu nakuja. Kweli baada ya makubaliano hayo, Frank aliondoka na Rosie alienda kwenye ile cafe na kuagiza vinywaji huku akimsubiria Frank. Nusu saa baadaye Frank alifika pale na alikuwa amependeza sana, huku akinukia perfume ya bei mbaya kweli kweli. Vipi, nimekuweka sana eh? Aliuliza Frank na kumshtua Rosie aliyekuwa amejinamia na alikuwa busy kubonyeza simu yake. Mshtuko ule pia ulimfanya moyo wa Rosie kulipuka baada ya kumwona Frank akiwa amependeza sana. Tunaweza kuongea hapa au tutafute sehemu nyingine tulivu, alisema Frank na kumwangalia Rosie machoni. Aibu ya ghafla ikajengeka kwa Rosie na kumfanya aangalie chini. Popote. Alijikuta Rosie anaongea maneno hayo na kumpa nafasi Frank ya kuchagua. Sasa mimi binafsi najua sijapapenda hapa. Naam, alisema Frank na kumwangalia Rosie huku akiwa anamtathmini. Wazo la kutafuta sehemu nyingine lilikubaliwa na zoezi la kutafuta sehemu nzuri lilisimamiwa vizuri kabisa na Frank. Walitafuta hoteli iliyokuwa karibu na pale na kwenda kupata chakula cha jioni kwa kuakiza kilikuwa kimekwisha kuingia. Aha. Kuwa huru dada. Ingawaje sikufahamu, ila nimevutiwa sana na huo muonekano wako, kwa hiyo hamna shida. Alianza kuchombeza Frank wakati wanapata chakula hicho cha jioni. Kwa nini nasema hivyo? Aliongea Rosie na kumwangalia Frank kwa kujibia, maana alishindwa kumwangalia wakiwa wamekutana macho kwa macho. Unajua dadangu, kabla ya sura na umbo zuri uliojaliwa na Muumba, una sauti nzuri sana inayomshawishi mtu kuweza kukusikiliza. Ndio maana that's why niko hapa na kusikiliza. Hebu acha maneno yako bwana. Mimi nakwambia kweli dadangu, mimi nimekutana na wazuri wengi, ila kwako you are so special. Aliongea Frank na kumfanya Rosie azidi kucheka. Waliongea mengi, lakini hakuna jambo lolote linalomhusu Lulu lililoweza kuongelewa pale. Baada ya chakula na maongezi ya hapa na pale, Rosie alijitambulisha na kubadilishana namba za simu na Frank. Rosie alisahau kabisa kilichompeleka kwa Frank. Sasa sijui alisahau au alifanya makusudi, mimi sijui. Lakini ilionekana ni Jumapili moja tulivu isiyokuwa na jua kali wala dalili za kunyesha kwa mvua. Wingu lilipendeza kwa idadi ndogo ya mawingu meupe na kufanya sehemu kubwa kuwa na rangi ya bluu. Rosie alikuwa kwa kina Lulu, wanapiga story mbili tatu, ikiwemo kazi aliyokuwa amepewa na rafiki yake huyo kipenzi. Mlio wa simu yake ulimshtua na kuitoa kwenye kipochi chake. Moyo Rosie ulimripuka baada ya kuona jina ni Frank likiwa limejitokeza kwenye kioo cha simu yake. Rosie alijinyanyua na kwenda kuipokelea simu hiyo pembeni. Hello? Alipokea Rosie na kusikiliza upande wa pili ulikuwa unataka kuongea nini. Niambie, uko poa? Ndio, niko poa, leta story. Niseme nini wakati sauti yako tu inazidi kuweza kunimaliza mwenzio? Acha utani bwana. Una issue gani mida hii? Maana nimeboeka sana. Unataka tutoke nini? Ndio maana nakuambia wewe ni special. Una clever yani zaidi ya shedi. Pande za wapi sasa hivi tunakutana? Pale pale kwenye ile kefu yetu tulokutana kwa mara ya kwanza. Msikilizaji, baada ya makubaliano hayo, simu ilikatika na Rosie Alirudi kuungana na wenzake aliokuwa amewaacha kutokana na simu hiyo ya private kwake. Jamani, hata kama ndo naongea na bamsapu ndo tukimbie? Alitania dada yake na Lulu bila kujua kwamba ile simu ilikuwa ni ya usaliti kwa mdogo wake. Ah, jamani Miss Kai, Bubu kapiga simu kaniambia tutoke. Mnaniona jamani eh? Au nikabadilishe mtoko, nikabadilishe nguo? Aliomba Rose ushauri na kumwangalia Lulu pamoja na dada yake Lulu. Ah, hapo hujapendeza shoga yangu. Kwa mtoko wewe na bebi wako, twende chumbani nikakutolea nguo ya mtoko. Acha ushamba. Aliongea Lulu na kufanya kicheko kitawale kwa sekunde kadhaa. Rose akasema ndio maana nakupenda shoga yangu, twende ukanipe nguo. Aliongea Rose na kuelekea chumbani kwa Lulu na alipewa nguo nzuri ambayo alipendeza sana. Kwa kuwa Lulu alikuwa ni hodari katika masuala ya makeup, basi alimtengeneza rafiki yake vizuri bila kujua kwamba huo mtoko ulikuwa ni wa kumsaliti yeye. Hawakukosea wahenga waliposema usilolijua ni sawa na usiku wa giza, au moyo wa mtu ni sawa na pori lililojaa kiza. Laiti kama Lulu angelijua kwamba Rose anakwenda kukutana na Frank, tena si kwa kumsaidia yeye, basi asingemkaribisha kwa kumpa nguo yenye thamani kubwa mno. Rose alimkumbatia rafiki yake huyo kinafiki na kisha kaondoka. Safari hii Rose alimkuta Frank ameshafika na alikuwa anakunywa soda taratibu kabisa. Mapigo ya moyo yaliongezeka kiasi kwa Frank baada ya kumwona Rose akiwa kivingine kabisa. Alimsogelea na kumkumbatia. Safari iliwapeleka Kunduchi Beach ambapo walicheza, walikula, waliogelea na mwisho yote walijikuta wamelala kabisa kwenye hoteli hiyo ya kifahari. Maufundi na maujuzi aliyokuwa nayo Frank hasa kwenye 6x6 yalizidi yale ayajuayo kwenye masomo na mpira. Kwa wale ambao hawajawahi kulala kwenye kifua cha Frank, walisema kwamba ana uwezo mkubwa sana wa akili za darasani, na wale mashabiki wa mpira waliamini ya kwamba hakuna mchezaji hapa Bongo anayemfikia Frank kwa kusakata kabumbu. Lakini kwa wadada waliobahatika kulala na Frank, wote walikiri ya kwamba huyu jamaa alikuwa ni fundi mno kwenye 6x6. Alikuwa anashika namba 1 na wengine ndio wanafuata. Hakuna msichana aliyetoka kwa Frank bila kutoa machozi, japokuwa haikuisaidia, maana kanuni ya Frank halali na msichana mmoja mara mbili. Baada ya wiki moja toka Rose akutane kimwili na Frank, mabadiliko makubwa aliyaona. Kwanza, Rose hakupigiwa simu, na hata alipopiga yeye simu yake haikupokelewa, na mara nyingine alikuwa anakatiwa simu zake, na hata Rose alipotuma message hazikujibiwa. Mawazo juu ya makosa aliyomtendea Frank yalimtesa bila majawabu sahihi. Rose aliamua kwenda kwa kina Frank ili mradi ajue nini shida. Sasa Rose wakati alipokuwa njiani alipigwa na butwaa baada ya kumwona Frank akiwa na msichana mwingine ba tena wakilishana na kupigana mabusu hadharani. Kwa hasira na ghadhabu za hali ya juu aliwasogelea walipo na kuwatenganisha kwa sababu alikuwa anapeana mabusu. Akamwambia Frank, unafanya nini? Aliuliza Rose kwa hasira mno, na ndipo hapo Frank akajibu kwa kadharau, wewe kama nani kwangu mpaka unaniuliza hivyo? Frank, wewe kuniambia mimi hayo maneno? Aliongea Rose katika hali ya kutokuamini kila anachokisikia kutoka kwa Frank. Alichokifanya Frank, alinyanyuka na kuwaomba umati uliokuwa pale ba wamsikilize japo kwa dakika moja tu. Frank akasimama pale bana akasema, jamani, samanini kwa kuwapotezea muda. Hivi mapenzi yanalazimishwa? Aliuliza Frank baada ya watu wote waliokuwa pale ba kumgeukia yeye. Wakamjibu hapana. Kuna haja ya kumbembeleza mtu asiyekupenda? Watu wakajibu hapana. Basi mshaurini huyu dada, mimi simtaki, analazimisha kuwa naye wakati mimi na mpenzi wangu. Hebu niondole kiwingu dada, usije kunifunga hela bure.
Aliongea Frank na kufanya watu wote waliokuwa pale baa wamcheke Rosie. Kwanza aibu ya mwaka ambayo hakuwahi kuipata toka azaliwe ndio alomfanya Rosie aondoke pale baa. Aliondoka mbio mbio huku analia. Huyo ndo Frank bwana. Hakuna msichana ambaye aliachwa naye bila kutoa machozi. Baada ya kumwacha Rosie tena kwa kumdhalilisha mbele za watu, Frank aliendelea kuwabadilisha wanawake kama nguo waliokuwa na shobo kwake. Umefikia wapi shoga yangu? Maana hukunipaga jibu, aliuliza Lulu baada ya kumbembeleza shoga yake. Shoga, hebu tafuta mwanaume mwingine. Sawa? Yule sio mwanaume, yule ni nyoka. Yaani sijaona mwanaume malaya kama yule. Yaani badala kunisikiliza ninachomwambia kuhusu wewe, ananigeuzia kibao. Anaanza kunitongoza na mimi. Ndio maana sitaki hata kuonana naye. Aliongea Rosie bila kumwambia ukweli rafiki yake Lulu yale yalikuwa yamemkuta. Kwa hiyo na wewe umeshindwa, aliongea Lulu huku akiwa kimya, hana furaha kama alikuwa amekuja nayo mwanzo. Shogangu, hebu achana na yule mwanaume mwaya. Unafikiri samaki ni yeye tu kwenye bahari nzima? Wapo wengi tena watamu zaidi yake, aliongea Rosie kuonyesha kuchukizwa sana na tabia ya Frank. Siku zilizidi kukatika bila Lulu kuweza kuonana na Frank mpaka siku ambayo Frank alikuwa anarudi tena chuoni. Hivi wewe mwanamke huchoki? Yaani huchoki wala huelewi ukiambiwa kitu? Sikupendi, sikuhitaji hata bure katika maisha yangu. Labda niseme kitu gani labda ndo utaweza kunielewa kwamba sikupendi, aliongea Frank baada ya kumwona Lulu akimfuata wakati alipokuwa anapaki mabegi yake kwenye gari. Frank, najua hujui mazito yanonikabili ndani ya mtima wangu. Kila kilichokuwa kwenye mwili wangu nilikupa password zake na ulifungua vile utakavyo. Nimekupa mpaka uhuru wa kuingia kwenye ikulu yangu yenye thamani zaidi ya falme za Kiarabu. Si mimi Frank ambaye sichoki dharau zako za kuku za na Frank, nakukubali kama unipendi sawa. Tatizo ni moyo Frank. Moyo wangu ndio hausikii wala hauoni juu yako. Macho yangu hayaoni kwa mwanaume mwingine yoyote, na kuona wewe tu. Maumivu unayonipatia yanapoozwa na sura yako tu, ingawaje kauli zako ni mzigo mkubwa sana kwangu ulionielemea kizee jangwani na asiyekuwa na msaada wowote. Frank. Frank, tazama machozi yangu, angalau kwa jicho la huruma nipatie japo faraja, kwa sababu idadi ya matone ya machozi yangu hayafanani na uzito wa maumivu ya moyo yanimalizayo mwili kila kukicha. Sihitaji kujua nitakuwa nafasi ya ngapi kati ya wapendao, ili kunikaribisha tu hata nje ya moyo wako nitafarijika. Bora uongo utakaonipa faraja kuliko ukweli utakaoweza kuniumiza. Nakupenda Frank, zaidi ya niwezavyo kukuelezea. Maneno ya Lulu ilipita kama upepo masikioni mwa Frank. Alimtazama na kuyapokea maua aliyokuwa ameletewa na kuingia nayo kwenye gari.
Okay, nimekuelewa. Nitakujibu nikipata likizo nyingine. Hayo maneno ya Frank kidogo yalimpa faraja Lulu. Baada ya hapo, safari ya kuitafuta kituo cha mabasi kwa ajili ya safari ya kuelekea Dodoma kuendelea na masomo yake ilianza. Kipenzi cha warembo aliingia chuoni na alishangiliwa na wadada wengi sana baada tu ya kuweza kumwona Frank akiwa amepona kabisa. Idadi kubwa ya watu waliomlaki ilizidi kumpa faraja Frank. Katika watu wengi alioweza kukutana nao, mtu mmoja ambaye alimkumbuka kipindi chote cha likizo alikuwa bado hajamtia machoni. Kwa mbali alizisikia kelele za watu waliomzunguka na kumkumbatia. Mtu aliyeshuka kwenye gari aina ya Land Rover alishawishika sana kumsogelea mtu huyo maarufu pale chuoni. Baada ya kuwapangua watu kadhaa waliokuwa pale, alipagawa baada ya kumwona Neila akiwa amependeza sana. Alikuwa amevaa nguo ndefu ya rangi ya bluu na kiremba kilichofungwa vizuri kabisa. Shingoni alikuwa na kidani kama cha wanawake wa Kihindi wanavyopenda kuvaa. Mapigo ya moyo yalianza kumwenda kasi mno baada ya msichana huyo ameachia tabasamu na kuelekea upande wake. Kwa mapozi yote, Neila alimsogelea Frank na kumpa mkono wake kwa mara ya kwanza. Frank aliushika, kwanza aliushangaa. Ule mkono ulikuwa ni laini mno, mkono wa Neila, mpaka akawa anahisi ya kwamba labda atakuwa anamuumiza. Ulikuwa ni laini zaidi ya pamba na uweupe ambao haukuwa na alama yoyote zaidi tu ya mistari kadhaa iliyochora alama ya M kwenye kiganja cha mkono wake. Assalamu alaikum, ilisikika sauti tamu ya Neila na kumshtua Frank aliyejawa na mawazo ya ghafla baada ya kugusana viganja vyao. Wa alaikum salam, alitikia Frank kwa kubabaika kidogo, na sauti yake ilikuwa ni ya chini mno kwa kuwa salamu hiyo alikuwa bado hajaweza kuizoea. Kaifal kali, aliongea Neila na kumtazama Frank kwa macho malegevu yaliyozidisha uzuri wa kope za bandia. Tayib, alibahatisha Frank na kumfanya Neila acheke. Wow, unakumbuka sana, nice, aliongea Neila na kuendelea kufurahi hali iliyozidi kummaliza mno Franki. Sasa urafiki wa kawaida kati ya Frank na Neila uliendelea mpaka walipobandikiwa matokeo yao. Frank ndiye aliyekuwa wa kwanza kwenye kuangalia. Yes, nimewaburuza tena, alishangilia Frank baada ya kuwa wa kwanza tena. Marafiki kadhaa walimpongeza na baadaye wazo la kuweza kumwangalia Neila liliweza kumjia. Walitafuta jina la Neila na baada ya kumwona alicheka mno. Ah, sio mbaya, lakini ameshika nafasi ya 6, aliongea kwa dharau baada ya kuona akampita masomo yote tena kwa pointi nyingi mno. Hongera, umekuwa wa 6, aliongea Franki baada ya kumwona Neila akiwa amejinamia. Neila alinyanyuka akiwa na sura nyingine tofauti na ile aliyokuwa ameizoea. Hali hiyo ilimfanya Frank ashangae. Hapa shuleni kila mtu ameletwa na mzazi wake. So matokeo yangu hayakuhusu. Ni nani alikuambia kwamba alikwambia kwamba mimi nahitaji mtu aniangalizie matokeo yangu? Kuongoza mtihani isiwe shida kwa wengine. Siku nyingi sana nilikuwa sipendi tabia yako ya kujisikia, na ndio maana nikakwambia fata yako. Nikafikiri labda umejirekebisha. Kumbe na tabia yako uliozaliwa, eh? Unafikiri sijakusikia ulipokuwa unajitamba? Eti nilifikiri nimepata mpinzani, kumbe yule dada boya tu. Ndio ulichokuwa unakizungumza iko, eh? Sikiliza, acha shobo, mtoto wa kiume wewe. Fata yako alafu tusijuane kwa sababu tumekutana chuoni tu hapa. Maneno hayo ambayo yalisikika na umati mkubwa waliokuwa pale kutokana na Neila kuongea kwa nguvu ndicho kilichomfanya aumie sana rohoni. Alipata aibu kubwa mno Frank. Furaha yote aliyokuwa nayo juu ya kufaulu vizuri iliweza kuyeyuka kama barafu kwenye jua kali. Aliulaumu sana mdomo wake kwa kuropoka mambo ambayo yamemshushia Max kwa Neila. Tukio hilo lilimkosesha raha mno Frank. Hakupenda kumchukiza Neila hata kidogo. Alijua kwamba kumuudhi binti huyo ni sawa na kujipa adhabu kali inayomuumiza yeye mwenyewe Frank. Urafiki ukafa kinamna hiyo. Hapakuwa na salamu wala maongezi yoyote kati yao. Awapo Frank sehemu yoyote, basi Neila hakusogeza miguu yake pale, na hata kama Neila alikuwa anapiga story na watu mbalimbali, basi akija tu Frank yeye huondoka hilo eneo. Unyonge mkubwa ulimpata Frank na kujiona ya kwamba kuna kitu anakikosa kutoka katika maisha yake. Alijiridhisha kwa kuwachukua marafiki wa karibu wa Neila akatembea nao. Hiyo ndio ilizidi kumpunguzia Max Frank kwa kuzidi kuchukiwa mno na Neila. Uwezo wake wa kusakata kabumbu ulipungua kiwango siku hadi siku, na kuna wakati hakuwa msaada kabisa kwa timu yao ya chuo. Kocha wao alimuita na kumuuliza nini tatizo. Neila, huyu ndiye ananifanya kila nikifanyacho nikione kibaya kwangu. Ananiumiza sana moyo wangu, alilalamika Frank kwa kocha wake ambaye alikuwa amemuelewa vizuri kabisa. Kutokana na kocha huyo kumtegemea sana kiungo wake mshambuliaji, aliamua kulibeba jukumu hilo na kumfuata Neila na kuweza kuongea naye. Kiukweli kuwa na Frank ni swala gumu sana Mr. Jacob. Mimi siwapendi watu wenye dharau, wanajiona wapo juu kuliko wenzao, watu wenye kutumia kitu walichonacho kwa ajili ya kuwanyanyasa wenzao. Mimi sipo nao pamoja. Kati ya hayo yote hakuna hata kategori moja ambayo Frank hayupo. Kingine ni malaya mbwa. Kwa mambo hayo tu hana kibali hata cha kuipokea salamu yangu. Tena mfikishie salamu ya kwamba hana hadhi hata salamu yangu. Aliongea Neila na kuondoka zake. Kocha alibaki hoi na hakujua ni njia gani nyingine anayoweza kuweza kuitumia kwa mrembo huyo mwenye msimamo wa hali ya juu. Taarifa zilifika kama zilivyokuwa zimetumwa kwa mlengwa. Hapo Frank alianza kujirekebisha kwa kuachana kabisa na wasichana wake wote aliokuwa nao. Aling'ata laini na kununua nyingine ambayo alisevu watu wake wa umuhimu tu. Mabadiliko ya tabia ya Frank hayakuzaa matunda, kwani tayari kulikuwa kuna ukuta mkubwa aliokuwa ameuweka mrembo huyo, ambao ukuta huo ulikuwa ni ngumu mno Neila kujua kama yeye amebadilika. Mtihani wa kumaliza semista nyingine uliweza kufika na aliweza kuanguka kutoka nafasi ya kwanza mpaka 22. Oya, mwanangu Neila, mwanangu katuongoza, kashika nafasi ya kwanza, aliongea jamaa mmoja, rafiki wa karibu mno na kijana Frank walipokuwa wote bweni moja. Mpaka wanafunga chuo hapakuwa na salamu wala ukaribu tena na mrembo Neila. Mawazo yaliumaliza mwili mzuri wa kuvutia na kuwa mwili ambao hata yeye mwenyewe hakuutamani. Frank alichukia kioo kutokana na kumwonyesha jinsi alivyokuwa amepukutika. Mapenzi yanatesa. Alirudi nyumbani na kila aliyemwona alimshangaa, lakini hawakujali sana baada ya kupewa taarifa za uongo juu ya ugumu wa masomo yao. Lulu hakuchoka bado. Siku hiyo alienda dukani na kununua mambo mazuri mazuri. Alipofika kwa kina Frank alipokelewa vizuri na mama Frank, na kisha Lulu alipata kuingia ndani. Frank aliyapokea yale maua na kuyaweka mezani. Alienda kulala huku akiugulia maumivu kama ishara ya kuumwa. Umeshaenda hospitali? Usipuuzie, inaweza kuwa ni malaria. Lulu, samahani sana. Nashukuru kwa zawadi yako, ila nakuomba uniache nipumzike, alizungumza Frank na kujifanya amezidiwa.
Baada ya Lulu kuweza kuondoka, alitoka sebuleni na kumfuata mama yake. Ma, mtu yote akija kuniulizia mwambie sipo. Aliacha maagizo hayo Frank na kurudi zake chumbani kwake. Usiku ulizidi kuwa mrefu kwa Frank kwa kuwa tayari mawazo ya Neila yalikuwa yametawala kwenye kichwa chake. Baada ya wiki moja kupita, Frank alipigiwa simu na rafiki yake kipenzi. Oya, vipi wewe? Ha? Mbona kimya sana bro? Aliongea rafiki yake huyo baada ya salamu ya vijana. Frank akasema hamna bwana, si unajua tena muda huu na utumie kupumzika baada ya kuumiza kichwa kwa muda mrefu chuo. Oya, kesho njoo mwanangu Fun City. Kuna bonge la party, lakini party fulani hivi ndogo ya wanafunzi wote wa chuo chetu tunaoishi da. Mtonyo shilingi ngapi? Naam, aliuliza Frank kutokana na kupenda mambo ya kujirusha, hususan kipindi kile cha upweke wake. Siku ya siku iliweza kufika na Frank akajipigilia nguo zilizomkaa vizuri, nguo zilizomkaa vizuri kiasi na kwenda Fun City. Alikutana na wanafunzi wengi na wote wakafurahi kuweza kuonana. Keki kubwa ililetwa mbele ya meza. Jamani, tumteue nani ili atulishe keki? Aliongea maneno hayo MC wa tafrija ile ilowasuuza roho wanafunzi wote waliohudhuria pale. Wakasema Frankie. Wengi walisikika wakilitaja hilo jina. Ah, kwa kuwa wengi wape, basi Frank umepita, unatakiwa utulishe keki umati wote tulikopo hapa. Aliendelea kuongea yule MC mwenye mbwembwe kweli kweli za kila aina. Hakika aliiweza ile party na kuwafanya waliohudhuria pale kuweza kuburudika. Frank akauliza sijui ni mwanze nani? Aliuliza Frank baada ya kukubali majukumu yale ya kuwalisha keki wenzie. Wote wakajibu mimi, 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 mimi. Akasema basi pangeni mstari mmoja, atakayekuwa wa mwisho ndiye atakayekuwa wa mwisho kula keki. Aliongea Frank na kauli yake ilisikilizwa na umati wote, wakapanga mstari mmoja. Baada ya zoezi hilo la kulishana keki kuweza kukamilika, mshereheshaji ni MC alichukua tena kipaza sauti na kuendelea na ratiba zake zingine. MC akasema sasa Frank unatakiwa ufumbe macho na wewe ulishwe keki. Aliongea mshereheshaji na Frank alitii kwa kufumba macho yake. Mtu aliyeteuliwa kumlisha Frank keki alienda na kumlisha keki Frank, kisha MC akamruhusu Frank aweze kufumbua macho. Oh my God, I can't believe. Ulikuwa ni mshangao mkubwa sana baada ya Frank kumwona Neila akiwa pale na ndiye alikuwa amemlisha ile keki. Akiwa katika taharuki, Neila alimfuata na kumkumbatia na kufanya umati wote uliokuwa pale kupiga makofi, miluzi, vifijo, nderemo. Machozi ya furaha yalimtoka Frank bila hata kujitegemea. Kiukweli ilikuwa ni zaidi ya surprise kwa Frank. Kwanza hakutegemea kabisa kuwa karibu na Neila tena hata kwa sekunde moja. Huzuni yote aliyokuwa nayo ilitoweka na furaha ilianza kunena moyoni mwake kwa kasi kubwa mno. Sasa baada ya zoezi la kulishana keki kuweza kukamilika, baada ya Frank kujibu mapigo kwa kumlisha Neila kwa staili ya aina yake, mziki mkubwa uliweza kuwashwa na wote wakaanza kusakata rumba, huku Frank akipata nafasi ya dhahabu ya kuweza kuruhusiwa kumshika Neila popote anapotaka. Baada ya pati hiyo ilipoweza kuisha mishale ya saa 4 usiku, watu waliokuja na usafiri wao walipanda kwenye magari yao na waliobakia walipanda usafiri wa pamoja. Unaonaje ukipanda kwenye gari nilokuja nayo? Nitakupeleka mpaka kwenu, aliongea Frank alipokuwa anatoka huku akiwa amemganda Neila kama ruba. No, hata mimi nimekuja pia na usafiri wangu, aliongea Neila na kumkata maini Frank. Usiku huo ulikuwa ni wa faraja sana kwa Frank ambaye kwanza alirudi nyumbani kwao akiwa na furaha isiyokuwa na kifani.
Hello? Neila alisikika baada ya kuipokea simu ya Frank. Niambie, umeshafika nyumbani? Aliuliza Frank baada ya kupanda kitandani. Ya, nimefika muda kidogo na hivi sasa ndo napanda kitandani kwa ajili ya kulala maana nimechoka sana. Aliongea Neila kwa mapozi ya matamshi yaliyomvutia mno kwa kiasi kikubwa sana kijana Frank. Sijui kwa nini leo nakiona kitanda ni kikubwa sana. Kwa nini? Yaani hata mimi mwenyewe sijui ni kwa nini. Siku mwema bwana, mwenzio nimeelemewa sana na usingizi. Poa, sleep well. Aliongea Frank na kukata simu. Frank alifurahi sana kuwasiliana na mrembo huyo aliyekuwa ameziteka hisia zake kiukweli ukweli kabisa. Mapenzi ya simu ndiyo yalikuwa na nafasi kwa Neila, na kila Frank alipopanga kuweza kukutana na Neila alipanguliwa na sababu mbalimbali zilizomfanya wasionane mpaka wanafungua chuo. Jamani Frank, si ulisema ukirudi likizo utanipa msimamo wako juu yangu? Mbona kila nikija chenga zinakuwa ni nyingi, mara unaumwa, mara hujisikii kuongelea masuala ya mapenzi. Kwa nini unanitesa mwenzio? Alilalamika Lulu baada ya kuonana na Frank. Ni kipindi kirefu hawakuweza kuonana kutokana na Frank kutokutaka kuweza kuonana naye. Hata wakionana basi Frank huzua sababu yoyote ile ili mradi tu asikae naye na kumsikiliza. Lulu, mimi si mwanaume unayestahili kuwa na wewe. Mimi nitakuumiza tu Lulu. Kuna mtu nampenda kuliko wewe, na huyo sitaki kumuudhi kwa kuweza kumgonganisha na mwanamke mwingine yeyote. Mimi sio Frank yule ulomzoea. Mimi ni Frank mwingine niliamua kuishi katika misingi ya kutokuwa na wanawake wengi kama awali. Na mwanamke mwenyewe sio wewe. Kwa hiyo sioni pa kukuweka Lulu. Naomba unisamehe kwa kukupotezea muda na bikra yako pia. Ila ni dhahiri kwamba Mungu hajapanga mimi na wewe tuweze kuwa pamoja. Usilazimishe kitu ambacho hakiwezekani Lulu. Mimi nilikupenda awali, ni kweli, ambapo nilikuwa playboy, na baada ya kukufunua tu basi upendo ule ulikufa pale pale kitandani. Baada ya hapo ulikuwa takataka kwangu. Sasa hivi mimi nimeingiwa na moyo wa kupenda, lakini bahati mbaya wewe sio chaguo langu, yani haupo. Nimempenda mwingine. Nakupenda sana Frank, ila kwa kauli ulioamua kunitamkia muda huu, nimeamua kunyosha mikono juu. Pendo langu la dhati nalifukia ardhini leo hii na kuanza maisha yangu upya. Na ninashukuru kwa yote ulionitendea. Nashukuru. Nashukuru kwa kuweza kutambua kwamba umeivunja ahadi yangu na kuniharibia usichana wangu. Nakutakia maisha mema na huyo unayemuita chaguo la moyo wako. Aliongea Lulu kwa uchungu na kuondoka huku analia. Frank hakujali. Alitoka na kufunga mlango wake na kuchukua simu yake na kulitafuta jina lililoandikwa Neila kisha akapiga. Unajua kama masihara mpenzi wangu, wiki ijayo tunarudi tena mjengoni. Aliongea Frank baada ya salamu. Umeona eh? Nilivyokumiss, naona kama wiki yenyewe nyingi, yani kama haziendi. Aliongea Neila na kumfanya Frank atabasamu. Unarudi lini huko Bagamoyo? Angalau hata nikuone kabla ya kwenda chuo. Aliuliza Frank huku akigalagala kitandani kwa utamu wa kuweza kuongea na Neila mwenye sauti ya ushawishi na kutamani kuongea naye muda wote, hata kama huna cha maana unachotaka kuweza kuongea naye, unajikuta tu unaongea naye. Neila alikuwa na sauti nzuri kweli kweli. Mimi sirudi da, yani nikitoka huku naunganisha tu moja kwa moja chuo. Na haya basi, mimi nilikuwa nakusalimia tu. Si unajua mimi ni mgonjwa wa sauti yako, yani kila muda natamani sana kukusikia tu. Kama kila muda unatamani kunisikia. Nikwambie ufanye nini?
Aliongea Neila na kumfanya Frank akae kwa umakini na kusikiliza kitu alichokuwa anataka kuambiwa. Ya, hebu niambie basi na mimi nijue. Chukua simu yako, rekodi sauti yangu. Kila utaka kuisikia utakuwa unasikiliza muda wote. Aliongea Neila na wote walicheka. Siku ilipowadia, Frank alifika chuoni mapema na Neila akafika siku inayofuatia. Hakika kila mmoja alionekana kummisi mwenzie. Walikumbatiana na kupigana mabusu yasiyokuwa na idadi. Frank na Neila walikuwa wapenzi waliopendezana na watu wote waliowaona walikiri ya kwamba walikuwa wanapendana. Mwili wa Frank ulifutuka na kuwa zaidi alivyokuwa mwanzo. Alirudi tena gym na kutengeneza mwili wake vizuri kabisa. Kutokana na huo ndio ulikuwa mwaka wa mwisho pale chuoni. Frank aliandikwa kwenye kumbukumbu za wanafunzi waliokipa chuo mafanikio makubwa na kukitangaza mpaka nje ya nchi kutokana na kiwango cha hali ya juu alichokuwa nacho Frank kama mchezaji wa mpira wa miguu. Yote hayo yaliwezekana kwa kuwa alikuwa amempata mwanamke aliyemuumiza hisia zake kwa muda mrefu. Walimaliza mitihani yao ya mwisho na kurudi makwao. Lakini Neila hakurudi na Frank kama vile Frank mwenyewe alivyokuwa anatarajia. Neila alichukuliwa na mtu mwingine alikuja na Land Rover na kuondoka naye. Kipindi chote walichokuwa chuo, kitu ambacho kilichomfanya Neila kuonyesha kukasirika ni swala la kufanya mapenzi. Kwa kuwa Frank alikuwa haambiwi wala haoni kwa Neila. Alikubali kukaa kipindi chote hicho bila kumjua Neila baada ya kuvua nguo yukoje. Kila alipomhitaji Neila alishia tu kula kiss na kuambiwa mambo mazuri hayahitaji haraka. Siku walopanga kuzindua penzi lao kwa kulala pamoja mpaka asubuhi ilikuwa ni siku hiyo kwa malengo ya kuweza kuondoka pamoja. Lakini zoezi lao limefeli kwa kuwa kuna mtu aliyetambulishwa kwamba ni kaka yake wa damu ametumwa na wazazi wake kuja kumchukua. Frank aliumia kidogo rohoni, lakini alipiga moyo konde kwa kuamini watakuwa wote, kwa kuwa hapakuwa na hitilafu yoyote na msichana huyo aliyebadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa mno. Aliamini Frank kwamba yeye ni sawa na PlayStation game na Neila ndiye mshikapadi. Hivyo alikuwa anamuendesha vile atakavyo. Mchana wa siku hiyo aliwasili Dar es Salaam mapema kabisa akiwa na uchovu mkubwa wa safari ndefu ipatayo masaa akiwa njiani. Kwa hiyo sasa alipofika Frank kwao alikula na kulala. Alipokurupuka ilikuwa ni saa 4 za usiku. Alienda kupata chakula cha usiku na alipomaliza aliingia bafuni kuoga na kupanda kitandani. Kisha akachukua simu yake na kumpigia Neila. Hello. Ilisikika sauti ya mwanaume na kumfanya Frank ashangae. Akaangalia kwenye kioo cha simu yake, labda atakuwa amekosea namba, lakini alikuta ni jina la mpenzi wake ndilo ambalo limejitokeza. Bro, namwomba mwenye simu. Wewe kama nani mpaka unawapigia wake za watu usiku kama huu? Aliongea mwanaume upande wa pili na kumfanya Frank aishiwe nguvu. Frank alijikuta amekata simu bila kutegemea. Alipojaribu tena kupiga simu haikupokelewa. Alipopiga mara ya tatu ndio ujumbe wa simu sasa kutokupatikana uliweza kumjia masikioni mwake Frank kwamba simu ilikuwa haipatikani. Frank hakutegemea kama Neila angeweza kumfanyia yale. Moyo ulimuuma kupita kiasi. Hakulala. Kutwa alikuwa analia kila akikumbuka ahadi mbalimbali walizoahidiana na Neila. Siku tatu baadaye Frank alimpigia simu Neila. Ilikuwa ni kama bahati ya kuweza kuisikia ikiita kwa kuwa siku zote simu ile ilikuwa haipatikani. Halo mpenzi, aliongea Frank baada ya Neila kupokea ile simu na kukaa vizuri. Halo Frank, aliitikia Neila kama vile hakukuwa na tatizo lolote lililotokea baina yao. Kwa nini unanitesa Neila? Nakutesa kivipi yani? Unajua fika kabisa kwamba yani Hebu ongea basi kama mwanaume. Yaani unajua fika kwamba siwezi kuishi bila kuwa na wewe, na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Sitamani hata siku moja itokee tukagombana. Kwa nini sasa umempa mwanaume simu anitukane? Ngoja nikwambie ukweli. Frank, mimi sikupendi mwenzio hata kidogo. Na sijawahi kukupenda. Ila nilifanya yote kwa kuwa tu ulikuwa unahitajika sana na timu ya chuo. Pia nilijua kwa nini ulikuwa unafeli mitihani, sawa? So nikaamua tu kukusaidia angalau na wewe ufanye vizuri mitihani yako. Lakini swala la kukupenda kusema kweli halikuwepo. Ni hayo tu, kuna mengine? Na nikupe taarifa kwamba mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo nakuomba sana ukome kunipigia simu sababu hujui kwamba umenigombanisha kwa kiasi gani na mume wangu, sawa? Tumejuana chuo, kichuo chuo na tumeachana kichuo chuo. So sahau kuhusu mimi. Nikutakia siku njema. Neila aliongea kwa hasira na kuonesha wazi ya kwamba alikuwa havutiwi hata kidogo na Frank. Mpaka anamaliza kuongea na kukata simu, Frank alikuwa haamini kile alichokuwa anakisikia. Aliona kama vile yuko ndotoni, lakini alipofikisha macho haikuwa ni ndoto, bali ilikuwa ni hali halisi. Alipigwa na butwaa na kujikuta machozi yenyewe yakimtiririka mashavuni, maskini ya Mungu. Frank alilia sana mpaka mama yake alisikia kile kilio cha mwanae. Kwa kuwa alikuwa ni mtoto pekee, wazazi wake hawakuweza kuvumilia ile hali, walimfuata na kumgongea chumbani kwake. Vipi mwanangu? Aliuliza mama yake akiwa nje huku akisubiri mlango uweze kufunguliwa. Hebu fungua mlango basi. Sisi ni wazazi wako, hebu tuambie yanayokusibu. Aliongea baba yake Frank. Frank ilibidi afungue mlango na wazazi wake waliweza kuingia ndani. Alilia wakati wote na wazazi wake walikuwa wanambembeleza sana. Baada ya muda Frank alinyamaza na kueleza wazazi wake ya kwamba kuanzia mwanzo toka na kutana na Neila mpaka hapo walipoweza kufika. Alieleza kila kitu. Wazazi wake walimuonea huruma sana Frank, lakini hawakuwa na jinsi zaidi tu ya kumshauri ya kwamba atafute msichana mwingine kwa kuwa yule hakuwa bahati yake. Mimi nampenda sana Neila baba. Sijaona bado msichana mzuri na mwenye vigezo kama vya Neila. Alizidi kuongea Frank na kuwafanya wazazi wake na wao kuweza kuchoka. Mara Frank hakusikia la muadhini wala la kengele ya kanisa kwa kumweka Neila nafasi zote za wasichana aliowahi kuwa nao. Baada ya wiki moja Frank alishindwa kuvumilia. Alimpigia tena simu Neila ambaye alipokea baada ya kuita mara kadhaa. Ehe, umesahau nini? Hayo ndiyo maneno aliyokutana nayo Frank baada tu ya kupokelewa simu yake. Neila, hata salamu? Aliongea Frank. Hakika moyoni alijisikia vibaya mno kujibiwa vile. Kama kwako hiyo salamu ina umuhimu sawa, ni kwako wewe, ila kwangu mimi sioni kama ina umuhimu kwa kuweza kusalimiana na mtu kama wewe. Aliongea Neila kwa nyodo kweli kweli. Kilikuwa kitu kama upinde uliokuja kwa kasi na kuuchoma moyo wa Frank. Alitamani hata kulia mtoto wa kiume kutokana na maumivu ya moyo alikuwa anayapata kutokana na kauli za Neila. Usinifanyie hivyo Neila. Unaniumiza. Mimi sikuumize Frank. Unajiumiza mwenyewe. Unafikiri kama usingenipigia simu yote hayo ungeyapata? Bwana, sipendi ukaribu na wewe Frank. Mbona unalazimisha kitu ambacho hakiwezekani? Nimekupigia kwa sababu nilikuwa nina shida kidogo. Aliongea Frank kwa sauti iliyohuzunisha huku matamshi yake yakimjulisha wazi Neila ya kwamba alikuwa analia muda huo. Shida gani ambayo unadhani mimi naweza nikakusaidia? Onyo iwe ya msingi na isihusiane na mapenzi. Aliongea msichana huyo mwenye mapozi yote unaambiwa.
Hakika Frank alipatikana kwa huyu binti kiasi cha kumfanya kulia kila wakati kama mtoto mdogo. Nahitaji kuonana na wewe, aliongea Frank huku akiwa makini kusikilizia maamuzi ya Neila. Okay, mimi sihitaji kuonana na wewe. Usikatae Neila, ni muhimu sana na kuomba usikatae wito wangu. Kataa maneno nitakayokuambia tutakapoweza kuonana, lakini usikatae wito. Kwani huwezi kuongea kwenye simu? Sio rahisi kumaliza yote ninayotaka kuweza kuongea na wewe kwenye simu. Okay, mume wangu akiniruhusu nitakuja. Au naweza nikaja naye pia. Aliongea maneno hayo Neila na kumfanya Frank kuganda kwa muda bila hata kuongea kitu chochote. Baada ya hapo ni kilio cha kwikwi ndicho kilichoweza kusikika na kumfanya Neila kukata simu. Frank alitulia kwa siku mbili na kumtafuta tena Neila. Alikuwa anamtafuta mara kadhaa, lakini alikataliwa ombi lake la kuweza kuonana na Neila. Frank hakuchoka. Mbali na maudhi na maneno ya karaha ya Neila yaliyokuwa yanamuumiza roho, lakini aliendelea kumsumbua mpaka Neila akakubali kuonana na Frank. Siku walioidiana kukutana, Frank alifika mapema sana. Alifika lisali moja kabla, na ndipo baadaye Neila aliweza kufika eneo hilo la tukio. Alikuwa na muonekano tofauti kabisa binti huyu. Alivaa nusu kanzu kama za Kihindi na Panjabi, alitupia mtandio shingoni na kuziacha nywele zake nyingi zikiwa zimedizainiwa kwa staili kipekee sana. Katikati zilipakwa bleach rangi ya zambarau. Alimechisha kuanzia nguo, hereni, rangi za kucha, yani alipendeza, alipendeza huyu binti Neila. Frank alipigwa na bumbuazi baada ya kumwona Neila akiwa amependeza mpaka basi. Alimsalimia, kisha baada ya hapo alimpeleka sehemu tulivu na kisha akakaa naye. Naomba tukakae sehemu ambayo haina watu wala mwanga mkali, kwa sababu sipendi kuonekana, kwa sababu najulikana sana haya maeneo. Frank bila kubisha, Frank alikubali kwa kuamua kumfuata Neila na kwenda sehemu walikuwa wanaitaka yeye. Walichagua sehemu tulivu na kukaa huko peke yao. Na lisali moja tu la kukaa hapa na wewe, tena nimekuheshimu sana, aliongea Neila na kuangalia saa yake iliyokuwa inasoma saa 2 kasorobo za usiku. Kwanza mimi nashukuru sana kwa kukubali wito wangu. Nimekuita hapa nikueleze moyoni mwangu. Neila, sina haja ya kurudia kukwambia kama nakupenda. Ila unafahamu ni kwa kiasi kikubwa sana jinsi ambavyo umeiteka nafsi yangu. Jinsi nilivyokuwa sina hali kwako. Nipo tayari hata kubadili dini na kuwa Muislamu na kuswali swala tano kama utanipa nafasi nyingine kwenye moyo wako. Naam, aliongea Frank huku analia na kupiga magoti. Alilia na kumwangalia Neila kwa macho ya huruma sana. Ipo umeniita ili nije kusikia upuzi wako unaongea au? Aliongea Neila bila kuonyesha kujali kilio cha Frank. Nakupenda sana. Amini kwamba mimi nakupenda sana, aliongea Frank huku akiwa pale chini alipopiga magoti. Frank, mimi sikulazimishwa kuolewa. Nimeolewa na mtu ambaye ninampenda sana. Frank, huna hadhi ya kuwa na mimi. Na sisemi hivyo kwa kuwa tu nimeolewa. Hata kama ningekuwa single, sina mtu, wewe nisingeweza kukupa nafasi kwangu. Yaani hata kama nikizaliwa upya, nikikutana na wewe nitakukataa kuonyesha kwamba sikupendi. Sawa? Geuka nyuma uone. Aliongea Neila na kumfanya Frank ageuke nyuma. Aliona kundi la watu 9 walioshika kila aina ya zana wakija upande wao, wakiongozwa na jamaa mmoja mwenye asili ya Kiarabu akiwa amevalia suti ya kaki huku akiwa ameshika mkongojo uliokuwa umenakshiwa kwa dhahabu. Kundi hilo lilifika eneo lile na kusimama mbele yao. Yule Mwarabu alimfuata Naila na kumkumbatia, kisha akampiga busu, na baada ya hapo alimtazama Frank aliyekuwa ameduaa pale chini alipokuwa amepiga magoti. Yule Mwarabu akauliza kwa ukali, "We vipi hapa?" Naila akasema, "Ndio huyo mtu mwenyewe anayenisumbua kila siku, mume wangu." Aliongea Naila, kauli zilizomfanya Frank kupatwa na kitete. Alamu ya hatari ilianza kulia kwenye kichwa chake Frank. Kila kiutazama umati uliokuwa pale, hakuwa na amani kabisa. Alitamani kukimbia, ila njia zote zilikuwa zimezingirwa na wale watu. Alitamani kupiga kelele, lakini eneo hilo aise halikuonekana kuwa na watu karibu. Mawazo ya kufanyiwa kitu kibaya yalianza kuingia haraka kwenye ubongo mwake. Hisia za uoga zilianza kutanda katika kila kona ya mwili wake kijana Frank. Vipele vya uoga vilimtoka mwili mzima, na kwa mbali kijasho chembamba kilianza kumtoka pia. Sasa kijana, unataka fahamu huyu binti? Aliongea yule Mwarabu na kumsogelea Frank aliyekuwa ameganda kama sanamu pale chini. Alimtandika ngumi moja takatifu iliyompeleka Frank mpaka chini puu. Bila kuchelewa, wale wengine walianza kumpiga kipigo cha haja kijana Frank kwa magongo waliokuwa nayo, na wengine walimcharanga sehemu kadhaa na mapanga. Aisee, dakika mbili zilitosha kumwacha Frank akiwa hoi pale chini. Wakamwambia ukome kufuata wake za watu. Aliongea yule Mwarabu na kuondoka na lile kundi lake, huku Naila akiwa amemlalia ila sishuhudia lile tukio lililokuwa limefanywa Frank. We, kipigo alichompa Frank kilimfanya apoteze fahamu. Kwanza aliokotwa na Wasamaria wema waliokuwa wakipita eneo hilo na kumpeleka hospitalini. Taarifa za kuumizwa kwa mtoto wao wa pekee ziliwafikia wazazi wa Frank na kwenda mbio mbio hospitalini. Hospitali kwa wameelekezwa kwamba Frank yuko hapo. Dokta, vipi hali yake? Aliuliza mama yake na Frank baada ya kumwona daktari aliyekuwa anamhudumia Frank. Hali yake sio nzuri sana kwa kuwa amepigwa sana maeneo ya kichwani, na ndio sababu itakayomfanya kuweza kuchelewa kupata fahamu. Aliongea daktari na kuweza kuangalia wazazi wa Frank walioonyesha kuchanganyikiwa. Sasa dokta, tunafanyaje? Kipimo cha body mass index ndio tunachoenda kumpima muda huu ili tujue mwili wake mzima umepata majeraha kiasi gani. Aliongea daktari na kuingia kwenye chumba alichotaka kuingia awali. Wazazi wa Frank walirudi kwenye benchi kusubiri majibu ya vipimo. Mwanangu sijui atapona, aliongea mama yake Frank na kuanza kulia. Mke wangu, unajichukulia uchuro tu kuanza kulia. Cha msingi ni kumwombea dua kijana wetu apone na kuwa mzima kama zamani. Aliongea baba yake Frank na kumbembeleza mkewe. Masaa 4 baadaye, daktari aliwaita wazazi wa Frank na kisha akawapatia majibu. Majibu yanasema kwamba kijana wenu amevunjika meno ya mbavu na upande wa kushoto pia kutokana na kupigwa sana na kitu kama vizito. Kubwa zaidi ni kwamba damu imevuja kwenye fuvu la kichwa. Cha kushukuru Mungu ni kwamba damu hiyo haijachanganyikana na ubongo, maana ingekuwa hivyo tungekuwa tunaongea habari zingine hapa. Na nimewaita ili msaini kama mtakubali mtoto wenu afanye operation kubwa ya kichwa ili tunusuru maisha yake. Aliongea daktari na kumfanya mama yake Frank kuanza kulia. Babake Frank aliamua kuangusha saini pale ya Frank kuweza kupelekwa kwenye chumba maalum cha kuweza kufanya upasuaji. Baada ya wiki 3, Frank alipata fahamu kwa mara ya kwanza na kuwafanya wazazi wake kuweza kumshukuru Mungu kwa kumwamsha kijana wao. Frank akiwa kitandani alikumbuka idadi ya wasichana waliokuwa wakimlilia, waliokuwa wakimpigia magoti. Hakuamini ya kwamba mapenzi hayo hayo ndio ambayo sasa yeye yamemfanya aweze kulala pale kitandani na mpaka kufikia stage ya kutaka kupoteza uhai. Roho ilimuuma sana kijana Frank baada ya kumkumbuka Lulu. Hapo aliamini ya kwamba huyo ndo alikuwa chaguo lake ambalo Mungu alikuwa amemwandikia. Aliamini kile kilichomtokea ni adhabu kutoka kwa Mungu kwa kumkataa mwanamke aliyekuwa na ndoto za kuishi naye bila kuhitaji kitu chochote kwake. Kuna wakati alikuwa anaamini ya kwamba toka aanze mapenzi hakuna msichana ambaye alikuwa na malengo naye kama Lulu. Mbali na kumtukana na kumdhalilisha, bado alikuwa anamhitaji hata kwa kuwa spare tairi. Taratibu moyo uliokuwa umekufa ulianza kurudisha matumaini baada ya picha ya Lulu kuweza kuganda kwenye ubongo wake. Mama, naomba mmuite Lulu aje kuniona, aliongea Frank baada ya mama yake kuleta chakula cha mchana. Mwanangu, halafu sijamuona siku nyingi yule binti, huyo msichana, na hata nyumbani pia hafiki siku hizi. Hafiki kusalimia kama zamani. Nitamuonea wapi mimi? Mama, ni muhimu sana. Nenda hata kwao mama, aliongea Frank na mama yake akakubali kufanya hivyo. Saa 1 usiku mama yake Frank aliwasili hospitalini akiwa ameongozana na Lulu. Walifika mpaka kwenye kitanda cha Frank ambaye alikuwa amelala muda huo. Lulu alishangaa kumwona Frank akiwa na bandage mwili mzima. Ilikuwa sio rahisi kumtambua kwa haraka kwa jinsi alivyokuwa ameviringishwa hayo mabandeji mpaka usoni na kumwacha sehemu ya mdomoni, puani na machoni tu. Mama yake Frank alimwamsha Frank taratibu. Alipoamka alistaajabu Frank kumwona Lulu akiwa na lengo lengo na machozi baada ya kumwona. Kingine kilichomshangaza ni jinsi Lulu alivyokuwa amevaa. Alikuwa kavaa nguo ndefu na katupia ushungi, alikuwa amejitanda vizuri kabisa. Muonekano wake ulizidi kuwa mzuri. Alikuwa kanenepa kiasi na kufanya shepu yake kuweza kuongezeka na kuwa bomba zaidi. Macho ya Frank yalimwangalia na kujilaumu moyoni kumtesa msichana mzuri kama huyo. Pole Frank, aliongea Lulu baada ya kuona Frank akimwangalia. Asante sana, nimeshapoa baada ya kukuona tu, aliongea Frank, na mama yake aliamua kuondoka kwa kuwa alijua ya kwamba maongezi yanayoendelea hapo yalikuwa hayamhusu. Frank, nini tena jamani kimekupata? Ni mitihani tu ya dunia, aliongea Frank na kumwangalia Lulu kwa macho hayo ya upole. Pole sana, Mungu atakujalia tu na utapona. Lulu, najua kwamba kwa sasa unaweza kuwaza kwa nini nimeamua kukuita. Kusema ukweli, yule msichana nilokuambia kwamba ni chaguo la moyo wangu ndiye alinisababishia yote haya. Nilipotea njia, ila kwa kuwa imeshanikuta ndio nimekukumbuka na kuona thamani yako ikiwa juu ya maisha yangu iliyokuwa imebakia. Ni wazi kwamba nakupenda, ingawaje nilihisi utakuwa unanibana na kutokuwa huru kuwa na wasichana wengine. Nilijua unanibana, ila nakuwa pia kwamba hivi sasa najutia kwa kila nilichokutendea, na naomba upokee moyo wangu mkosefu mbele yako. Moyo wangu mkosefu mbele yako, wewe uliojaa uvumilivu na mapenzi ya kweli juu yangu, na kutamkia kauli kutoka moyoni mwangu kwamba nakuhitaji na nahitaji msamaha wako ili niweze kuwa na wewe kwa mara nyingine tena. Aliongea Frank maneno hayo huku machozi yakimtoka na kumfanya Lulu mwenye machozi ya karibu kuanza kulia na yeye. Frank, hakuna mwanaume duniani niliyowahi kumpenda na kuweka rehani roho yangu kwake kama wewe. Ulinifumba macho na kuwa sioni kwa penzi lako. Ni wewe ndiye ulinifundisha na kunyonjesha matamu ya mapenzi. Na ni wewe pia ndiye uliniingiza kwenye dimbwi la wanaolilia mapenzi na kuniumiza zaidi ya vile nilivyoumia siku ambayo waliokufa wazazi wangu. Kwa nini Frank uliamua kunitenda? Kwa nini uliamua kuninyanyasa kwa maneno yalonifanya nitamani kuupoteza uhai wangu? Kwa nini ulinitamkia kwamba mimi sio chaguo lako? Kwa nini Frank?
Aliongea Lulu maneno hayo kwa uchungu na kumfanya machozi yamtoke kuashiria uchungu uliopo moyoni mwake. Hali hiyo nayo ilizidi kumuumiza Frank na kumfanya naye azidi kulia kwa uchungu. Kila alilokuwa analisema Lulu lilikuwa lina ukweli kabisa. Naomba unisamehe Lulu. Unaniumiza sana kila ukinitajia mabaya nilokufanyia. Mimi nishakusamehe Frank, ila siwezi kuwa na wewe tena. Hivi ninavyokuambia tayari mimi ni mchumba wa mtu na mwezi unaofuata tunafunga ndoa. Najua inakuuma sana Frank, lakini halikuwa lengo langu kukuumiza. Ila toka ulipoweza kuniambia kwamba mimi sio chaguo lako, mapenzi yangu kwako niliyatua siku ile ile. Nimempata mpenzi mwingine ambaye ananipenda na mimi nampenda pia. Na kuhakikisha hayo nimeshabadili mpaka hadi dini. Sasa hivi naitwa Salma. Aliongea Lulu na kumfanya Frank azidi kulia. Hakukuwa na kuweza kumlaumu zaidi tu kujilaumu yeye mwenye Frank kwa kuacha mbachao kwa msala upitao. Kwa kishingo upande, Frank alikubaliana na matokeo na kumwomba Lulu ampe nafasi japo ya kuwa kaka yake, kwa kuwa aliamini ni faraja tosha kuwa karibu na msichana huyo hata kama sio tena mpenzi wake. Lulu alikubali urafiki wao uendelee kama kawaida, lakini urafiki wa kaka na dada. Lulu alizidi kumtembelea hospitalini Frank, na Frank alipata faraja kila alipokuwa anamuona Lulu. Harusi kubwa kati ya Salim na Salma ambaye ndiye Lulu ilifungwa na watu mbalimbali walikuwemo. Wazazi wa Frank walihudhuria na kufurahia pamoja. Frank alishindwa kuhudhuria harusi hiyo kwa kuwa alikuwa bado yuko kitandani. Baada ya kumaliza saba, Salma yani Lulu akiwa na mume wake walimtembelea Frank hospitalini. Mume wangu, huyu ndiye kaka yangu wa hiari niliyekuambia anaitwa Frank. Alitambulisha hivyo Lulu baada ya wote kuweza kusalimiana. Nashukuru sana kuweza kukufahamu, aliongea yule kijana Salim. Salma akaendelea kusema, Franki, huyu ndiye mume wangu anaitwa Salim. Salim, Salma, majina na hata mlivyo pia mnaendana pia. Hongera sana Salma, aliongea Frank na wote wakafurahi. Ila nina ombi moja kwa Salim. Salim, nakuomba uwe mwaminifu na mwenye mapenzi ya kweli kwa Salma. Huyu ni zaidi ya mke bro umepata. Ni zaidi ya mshauri pia. Ni zaidi ya wanawake bora ambao ulishawahi kukutana nao. Nitaumia sana nikisikia chochote kibaya kikitokea kwa huyu dada. Na wewe ndiye ukawa msababishaji, nitaumia sana. Ni hilo tu. Zaidi ya hapo mimi nawatakia maisha mema na Mungu awajalie kizazi chema. Aliongea Franki kwa uchungu moyoni, aliumia, lakini alikuwa na tabasamu la plastiki usoni. Tabasamu bandia. Wote walifurahi na Salim alimnyakua na kumpa mkono Frank akamwambia, nimekuelewa na nakuahidi kumpenda huyu mwanamke mpaka pumzi yangu ya mwisho wa uhai wangu. Aliongea Salim na wote walicheka. Msikilizaji, umejifunza nini kwenye hii simulizi? Niandikie maoni yako hapo chini. Mimi niliyekusimulia ninaitwa Ankojay, na pia unaweza ukanipata Instagram pale ukiingia andika Ankojay. Mimi nikutakia wakati ulio mwema, lakini tu nikwambie simulizi ya Binti Kara ipo, na kama unahitaji basi wasiliana na mimi ili uweze kujua Kara baada ya kukamatwa na madawa ya kulevya kule Afrika Kusini, nini ambacho kilichoweza kuendelea. Basi nikusihi jipatie sasa simulizi ya Kara ili uweze kumalizia kuweza kujua yapi yaliyojiri kwa Binti Kara. Kwa sasa niseme bye bye.